Na mtazamaji, aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga na washirika wake akiwemo aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka, kiongozi wa chama cha Wiper Democratic Movement, kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua na aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya, miongoni mwa viongozi wengine wa Azimio, Jumanne walizuru eneo la Uhuru Northlands. Viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya walitembelea kipande cha ardhi kujionea hali halisi baada ya wahuni kuvamia shamba hilo, kuiba kondoo na kukata miti kadhaa. Waziri mkuu wa zamani na timu yake walipata mshtuko kutokana na kile walichokiona shambani mwa Uhuru. Aliendelea kulaumu serikali ya Rais William Ruto ambayo alidai kuwa ilikodi majambazi na wahuni kuharibu shamba hilo na kuiba mifugo. Waziri mkuu huyo wa zamani alilalamika kwamba serikali ambayo inapaswa kuwa inalinda raia wake imegeuka kuwa tapeli. Alieleza kuwa hawakuenda katika shamba hilo kwa sababu ni la Uhuru bali ni la Mkenya ambaye ana haki ya kulindwa. Nikirejelea maneno kama unavyoyatazama kwenye skrini yako kutoka kwa runinga K24, Raila Odinga alisema serikali ina jukumu la kulinda haki ya kumiliki shamba kwa kila Mkenya. Hawa jamaa wamefanya kitendo cha unyama, hatuja kuja hapa ati kwa sababu shamba hili ni la Bwana Kenyatta, la, mwenye shamba hili ni Mkenya. Hata hivyo, baada ya Raila Odinga kuweza kuzungumza maneno hayo, Wakenya hawakuweza kubaki kimya, bali wengi wao waliweza kumshambulia kwa maneno hayo yake. Nikisoma baadhi ya comments, Cheruiyot Harrison alisema, "What of Mhindi Mweusi market? We never had you giving press conference to address it, so because it's the property of your remote controller is when you can speak." New Sheriff alimwambia, "We Uhuru was not demonstrating, why go to his farm kumradhi, while ignoring the Kibra people who were in frontline covering the water from the cannons from reaching you? Stop this, Raila." Sami Ruoya alisema hivi, "They only care about themselves and their property. Those they use to climb are useless. Hata ukufe sio shida yao. Hypocrisy. Na mwenye alifanya hivi kwa mfalme, you will not have peace, my friend." Kama unavyotazama kwenye screen yako, hizo ni baadhi ya comments ambazo nimeweza kuzisoma za Wakenya kuweza kumshambulia Raila Odinga kutokana na vitendo au maneno yake aliyoweza kuyazungumza siku ya jana. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unakubaliana na maneno yake Raila Odinga au je, una lipi la kusema? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.